Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 unasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Yesu apewe sifa. Neno letu la siku ya leo litabebwa na huu mstari au ili andiko. Haleluya. Leo tutazungumzia kipengele hichi. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hapa tu. Kwa hiyo usibebe mkoba baada ya kusikia haya mambo. Unasikia? Usibebe nini? Usibebe mkoba. Mwambie tu, hata usimwambie mama, anajua uko nani kwenye mambo ya Mungu, si ndio? Mwingine anakuwa anawaza mama atanionaje, atanielewaje? Kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kichwa kinasema kufata matakwa ya Mungu. Kufata matakwa ya Mungu. Unaweza kuandika tu hivyo kichwa chako cha juu kabisa au kichwa cha somo, kufata matakwa ya Mungu. Wangapi wameshawahi kusikia huu mstari? Na wangapi wanaoishi? Maana kusikia tu, hata mtoto mdogo anaweza kama amesikia. Kuishi ndio sehemu nyingine, si ndio? Wangapi wanaishi? Si unakuwa unajijua tu, mimi kwangu, yani mimi, yani maisha yangu, yani ni Kristo tu. Haleluya. Asifiwe Yesu. Anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwenye BHN Wafilipi wa kwanza sura 21 hiyo hiyo Biblia ya habari njema inasema kwangu kuishi ni Kristo. Kwangu, sura ya kwanza mstari wa 21 huo huo inasema kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida zaidi. Haleluya. Anasema kwangu kuishi ni Kristo. Hii habari njema nimeipenda. Anasema kwangu, yani hajataka kucomplicate, yani kama ile for me to live is Christ. Yani amesema for me to live Christ. Kwangu mimi kuishi ni Kristo. Haleluya. Kufa ni faida zaidi. Sasa kuna watu wengi hapa wanajiuliza, kuishi kwangu mimi ni Kristo manake nini? Na kufa faida yake nini? Yesu asifiwe sana. Nataka leo tuangalie hichi kipengele, alafu tutaenda kwa mifano zaidi. Tutaenda kwa baadhi ya mifano ili watu wengine waweze kuelewa kufata matakwa ya Mungu. Ni nini Paulo alikuwa anamaanisha kwamba kwangu mimi kuishi ni Kristo? Kwamba anamaanisha nini Paulo anaposema kwangu mimi kuishi ni Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo, watu wengi wanaijua historia yake, si ndio? Kuna mtu ambaye hajui historia ya Paulo? Labda hapa turudie. Nyosha tu mkono kama hujui historia ya Paulo. Paulo si unajua alikuwa na mishemishe zake. Alikuwa na mambo yake mengi tu, matakwa yake aliyokuwa anayaangalia yeye kabla hajamuelewa Kristo. Alikuwa na matakwa yake mwenyewe. Lakini leo tunakuja kusoma andiko hili akiwa tayari ameshamuelewa Kristo ni nani na kuyafuata matakwa ya Yesu au matakwa ya Mungu kwenye maisha yake. Akaachana na yale matakwa yote yaliyokuwa yanamsumbua kule nyuma.
Way back. Alikuwa ni Mfarisayo, tena alikuwa ambaye anafanya mambo mengi ya kuua watu wa Mungu. Mtu ulikuwa ukijifanya unamjua Mungu sana na nini, unamjua Yesu sana. Anaona kama hawa wanataka kutuletea shida, dini yetu haiko hivyo. Alikuwa mwenyewe anajiona kwamba ni mfia dini. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wana introduce habari za Yesu kipindi Paulo hajaokoka, hajamjua Yesu, yeye alikuwa yuko kinyume nao. Lakini leo Paulo huyu ambaye alikuwa hajamjua Yesu anatuambia kwangu mimi kuishi ni Kristo. Kakutana na kitu gani mpaka inafika Paulo anatamka statement hii, kutoka kwenye maisha ya uuaji mpaka kwenye maisha ya kwamba mimi, usiniulize kingine, niulize habari za Yesu, kwamba ambition yangu mimi ni Yesu. Ukimtafuta Paulo umempata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anakufundisha wewe kama single kitu gani siku ya leo? Kwamba maisha yako wewe sio Ivan. Kwako wewe kuishi sio nani? Wewe mweka kwenye mabano, si unamjua? Si ndio? Kwako wewe kuishi sio nani? Kama ni Juliet si unasema? Si ndio kaka? Kwa sababu kuna wengine hapa tuna hili neno, hili andiko pale kwenye Yesu wamegeuza. Singles wamegeuza, yani kwamba kwangu mimi kuishi Yakobo. Bila Yakobo mimi siwezi kuishi. Ndio maana tunakutana na statement nyingi kwenye simu zetu. Mtu anakwambia nakaribia kufa watumishi. Sasa hivi tu hapa kabla hatujapanda hapa madhabahuni hapa. Mtu katuma tu ujumbe sasa hivi tu. Ida hii tu kabla hatujapanda hapa. Katuma ujumbe anasema watumishi nataka kuongea na nyinyi kabla sijafa. Sijataka kuendelea kabisa huko mbele, kasema huyu sijui ni single. Sasa anataka kuongea na sisi kabla hajafa, yani anakaribia kufa. Anataka kufa yani. Amejijulia ni siku yake ya kufa imefika. Kisoma hapo mbele kidogo utakutana na kuna mtu fulani amenikwaza, nahisi kufa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa kuna watu ambao mioyo yao imezimia. Mioyo yao imeshuka. Mioyo yao iko chini kiasi kwamba hawataki kusikia tena habari za Yesu. Hawataki kusikia habari za Mungu. Anakuja kutry if possible kwamba ngoja nikajaribu, labda pengine amani inaweza kurudi. Ngoja nikajaribu, labda pengine anaweza akapatikana mwenye kunipenda, au labda anaweza akarudi kwa staili nyingine. Mambo ya Mungu ni mengi. Anajipa matumaini kwa namna hiyo. Haleluya. Lakini Mungu anachotaka ni kwamba katika maisha yako, kabla hujaitazamia ndoa, tazamie Kristo. Ifike sehemu uanze kwanza kwamba yani mimi nikimisi harufu ya Yesu nimeisha. Yani nikimisi ile, unajua mnachotaka kwenye ndoa ni kitu gani? What do you need there kwenye marriage? Dadangu nisaidie hapa. Eti wewe umeshajua kwenye ndoa unataka kitu gani? Niambie wewe mwenye brag. Unataka nini?
Mi tayari nipo kwenye ndoa. Mi tayari nipo kwenye ndoa.
Ah, kumbe uko kwenye ndoa. Ah, haya walioko kwenye ndoa. Hamna shida, umekuja kujifunza, si ndio? Wewe unajifunza kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watu wako, pengine uko kwenye kusudi la kuwasaidia singles. Kwa hiyo inakusaidia pia. Sisi tunawaruhusu wote. Haleluya. Haya, wale ambao mko kwenye ndoa, mnataka kuingia kwenye ndoa kwa sababu gani? Dada mwenye miwani pale.
Kuendeleza kusudi la Mungu.
Kuendeleza kusudi la Mungu. Baada ya kusikia sikia kwamba ndoa sio swala la sex, si ndio? Lakini mwanzoni ulikuwa unajua ndoa ni sex tu. Afadhali hata na wewe umekubali. Wengine hawajui kama ni kuendeleza kusudi la Mungu. Mwingine anajua ndoa, yaani hapa mimi miemko imesha inuka. Kwa hiyo natamani Mungu aniachilie mtu yoyote tu wa kunisaidia hii miemko aishushe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakataa dada. Inawezekana kwake ndio hivyo, si ndio? Lakini nataka nikwambie, kabla hujawaza kwa habari ya ndoa, anza kutafakari kwanza mahusiano yako na Yesu yakoje. Unajua Paulo anaposema hivi, nimetamka neno ambition. Mkiwa shule unajua mlikuwa unauliza what is your ambition? Unaweza kusema swimming, singing, dancing, doing this and that. Lakini Paulo anatuambia ambition yake ni nini? Ni Yesu. And it's not about singing. It's not about dancing. It's not about what and what. Ni Yesu. Yaani anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba yani yeye anaishi akimtafuta, akihangaika kujua Yesu ni nani. Huyu Yesu huyu aliyekufa akafufuka siku tatu kwa ajili yangu mimi ni nani huyu? Huyu ndo ninayetaka kuishi kwa ajili yake. Huyu ndiye ninayeishi mimi kwa ajili yake. Huyu ndio ambition yangu, my cornerstone. Hallelujah. Yaani kitu ninachokitafuta kabla ya kitu kingine, ukiniuliza Paulo, ni Yesu. Nizunduke usingizini niulize Yesu. Lakini leo tunalala, tukilala usiku tunaota, usiku mmoja unaweza ukaota umelala na wanaume watatu. Wanaume watatu alafu tofauti tofauti. Au unalala usiku mmoja unajikuta umelala na wanawake watatu tofauti tofauti. Mmoja kavaa ushungi mweusi, mwingine kavaa ya aina yake, kama ni kikaptula siku hizi viko vingi hadi Moshi vipo. Vipo hadi huko Kilimanjaro vikaptula sasa hivi wanavaa, Wachaga wanavaa, Wapare wanavaa vikaptula. Kwa hiyo unaweza ukajikuta usiku umelala na mwanamke amevaa kijikaptula chake, au kagauni kake tofauti. Lakini tofauti wanawake watatu. Umelala nao usiku mmoja. Kwamba ukizinduliwa usingizini wakati umelala nao wanawake huwezi kutuambia habari za Yesu wewe. Haleluya. Ukizinduliwa usingizini utasema ninasikia hali ya hatari. Miemko inachanganya. Muda wowote mimi hapa nikiletewa chombo chochote naweza nikamaliza. Asifiwe Yesu. Haleluya. Wadada hivyo hivyo. Nalala na wanaume watatu tofauti. Mwingine sura haionekani vizuri. Iko kama giza giza. Lakini ndio kakumaliza tayari. Mwingine kavaa na yeye kikaptura chake vipenzi, maana siku hizi wanavaa vya kufanana kwamba na mimi nivae kajinsi ka blue na wewe ka blue na mimi nyeupe na wewe nyeupe juu. Mnalala usiku mnakutana. Haleluya. Yaani unaingia kwenye ndoto, I mean ndoto au kwenye usingizi wako. Sio kwamba yule mtu unafahamiana naye, lakini kwa sababu tu ya zile desire zako, ambitions zako, ninatamani kuolewa, ninatamani mwanaume. Yaani ni tamaa yako sasa hivi, mtu akigusa moyo ni mwanaume, ni mwanamke hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu ya ile tamaa unajikuta shetani naye analeta kulingana na tamaa yako. Kulingana na nini? Na desire yako. Ndio maana Paulo anatuambia kwamba mimi kwangu kuishi ni Kristo, kwamba my desire is Christ, not anybody. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mimi nakwambia kwamba Paulo ni kweli alikuwa ana mtu, lakini hamaanishi kwamba angekuwa na kusudi la kuwa na mtu hii statement asingeitoa. Yaani hii statement kaitoa sio kwa sababu alikuwa hana mtu.
Lakini ni kwa sababu alijua umuhimu wa Kristo kwenye maisha ya mwanamke aliye na ndoa, ya mwanaume aliye na ndoa, ya mwanamke asiye na ndoa, ya mwanaume asiye na ndoa, kwamba hili ni kwa wote. Hili neno ni kwa ajili ya mtu aliyeko kwenye ndoa na asiye kwenye ndoa, kwamba kwake yeye mtu yoyote anayetambua habari za Kristo, kuishi kwake ni Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kabla hujaitazamia ndoa, mpaka kuhakikisha unasikia hali ya hatari, unaona kama umri unaenda, jitazamie kwanza kwamba wewe hivi unaishi kwa ajili ya Kristo kweli, kwamba mtu akija akaangalia anamuona Yesu kwenye maisha yako. Mtu akikuangalia leo akakutazama vizuri kabisa, achana na zile kunena kwa lugha za kawaida hizi, si ndio? Nikisema kunena kwa lugha za kawaida namaanisha achana na ile habari za kunena kwa lugha unalia hapa mbele, sisi tunakuwa tunaona kama uko uweponi, kumbe mtu mwenzetu uko mitaa hapa katikati tu hapa. Sio kwamba umefika enzini, Hapa Shanty Town, hapa Shanty Town. Kona kona za hapo sijui kuna Lombo Avenue, sijui nini nini Machame Avenue, huku unazijua wenyewe hizo avenue zilizoko pale. Si ndio? Wala hapa unapiga magoti. Unalia sha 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 kuku rikiki titi hapo Shanty Town unakata kona. Patata uwa unakaribia kuingia kwenye kile chumba unakijua mwenyewe. Sisi tunasema Baba gusa watoto wako. Wala hata tusipoteze muda kugusa. Yuko pale. Unafikiri kila anayenena lugha tuko naye hapa? Sio kila anayenena kwa lugha tuko naye hapa. Kuna muda inafika sehemu unaanza kufanya mazoea na Mungu. Ukifanya mazoea na Mungu, hii statement sio yako. Haleluya.
Amen.
Yaani ikifika sehemu ukaanza kumzoea Mungu, hata unaweza ukajikuta unanena kwa lugha lakini uko hapa hapa. Hapa hapa Moshi, yani inamaanisha hapa hapa. Au hii mitaa ya wapi hapa imo hapa. Au Boma Ng'ombe. Na wapi pengine? Soweto. Nyie mtakuwa hapo maingia kwenye maombi msije. Mbona Soweto mmeitaja wengi hivyo? Kwani Soweto kuna nini?
Iko karibu.
Ni karibu hapa. Ni chuo au? Kaeneo ka kizungu au? Memoria tena. Wewe ndio unanipeleka kwingine. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unaona sasa kwamba kuna mtu tunaweza tukawa tunamuona yuko anapiga maombi, unafikiri amefika mbali. Mwingine na machozi yanatoka. Akisema, oh, mwenzetu, nguvu ya Mungu imeshaingia. Baba gusa, jaza roho, jaza roho, jaza kiki, kiki, pu, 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 ta, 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 ta. Unamwona kama analigaligana karibia kudondoka. Hapa hapa. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema kwangu mimi kuishi ni Kristo, unatakiwa ujifunze namna ya kuishi kama Kristo. Haleluya. Mimi historia yangu nimeshaisikia eh? Wangapi wameshasikia? Wengine hawajawahi kusikia. Hawajawahi kusikia? Natamani kusikia. Nimeshaelezewa mara nyingi sana, lakini nakuelezea sasa leo ikusaidie. Haleluya. Na mimi nilikuwa kama Paulo huko nyuma kabla sijaokoka na kusimama madhabahuni. Mbona mnaanza kututolea utaratibu tena jamani? Mnaenda kukaa huko? Eti sasa yaani nimefika ndio nimekaribia kufika kona sijui ya wapi. Mnashangaa mnaniharibia tena utaratibu, lakini kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nasema mimi kabla sijaokoka na mimi nilikuwa ninaishi maisha kama ya Paulo kabla hajaokoka, yani wakati yuko Sauli kipindi kile. Kwa kifupi, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa navuta sigara, sio kidogo, cigarette addicted. Natembea na sigara kwenye pocket hapo. Kauni fulani hivi. Nilikuwa navaa pensi fulani Zinaitwa Dickies, unazielewa Dickies eh? Zile ndio zilikuwa nguo zetu za kijanja enzi hizo, achana na hizi za siku hizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga zangu pensi, naandikwa Dickies alafu naiachilia kale kaneno ka Dickies kale, na kaachilia hapa kakaonekane. Kwa hiyo ka t-shirt na nani kidogo kwenye mfuko kwa hapa. Piga zangu boxer ya kike ambayo kidogo inakuwa pana pana, kwa hiyo naachia kidogo ionekane kama wavulana unavyoona mtaani wanatembea tembea wameachilia viboksa vyao, na mimi naachilia kidogo kaonekane, alafu napiga na mzura. Unajua mzura, busholi. Kwa naweka busholi alafu napiga na kepu. Naanza kudunda mtoto super star, nyota inayong'aa kwa shetani. Haleluya. Sasa hao masuperstar wa kule unafikiri ni masuperstar? Si nyota inayo tena sio kung'aa, iliyokufa gizani. Unaona superstar. Haleluya. Basi nimepiga zangu na ndula na mimi laba fresh kali. Au kama sio laba basi open fulani matata nzuri kabisa. Kwa enzi hizo sasa niko chuo. Piga zangu kona mbalimbali napiga. Pita mitaa hii utanikuta, yani muda kama huu mchana kweupe, kutana na mimi niko tu njiani na sigara yangu navuta. Sio kwamba naenda kujificha sehemu, hapana. Yaani pale kwenye barabara hapo mimi niko busy na fegi yangu. Haleluya.
Amen.
Tembea. Saa nyingine nikiona saa hizi nasikia kaubaridi baridi, ngoja nikajibusti na kabangi kidogo ziwani nikiwa Mwanza. Kwa hiyo natafuta wavuta bangi wenzangu. Naenda ziwani, unajua mkiwa wavuta bangi wawili watatu, akili zinakuwa kidogo mnaendana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi huko Moshi hamna wavuta bangi kama Arusha? Arusha kumezidi. Lakini pamepakana, kwa hiyo inawezekana huku na kwenyewe wakawa wengi tu. Si ndio? Si ndio? Walikuwa wanatuletea cha Arusha kule Mwanza. Tuambia, mwanangu achana na hichi cha Tabora. Piga cha Arusha ndio utasikia muziki wake. Haleluya. Boost kidogo siku moja yani ndio mara ya kwanza napiga cha Arusha. Nikawa natembea kuelekea hostel. Hostel iko kama pale, ilinichukua kama sio lisali moja au lisali moja hivi kufika hostel pale tu. Natembea naangalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nikiwa nasimulia hivi unakuwa unaona kama anakuja kutuchekesha tu huyu naye. Lakini I wish somebody ambaye tumesoma naye angekuwepo hapa, labda nenda angetoa shuhuda wa kwangu ndio mngeweza kunielewa zaidi. Kiangalia sura yangu vizuri sasa hivi Mungu ananisafisha. Kiniangalia vizuri, kinikaribia, sitaki unikaribie. Ukinikaribia vizuri kabisa kuna vitobo tobo vidogo vidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi vidogo vidogo vilitokanaga na vile vitu. Sasa vilikuwa ni vikubwa, yani ilikuwa sura imezeeka kweli kweli. Kwa hiyo sasa hivi Mungu ameweka nuru.
Amen.
Ukiniona unaona kadada fulani kalembo. Very inspired, eh? Separation. Yaani una tushibiti unani inspire. Wewe hujui nilikotoka. Haleluya. Asifiwe Yesu. Mimi waga naambia kweli, don't be inspired to. I want you to, mimi hapa ni inspired by you. Umesikia? Yaani mimi nakwambia kabisa kwamba sio tu usitamani tu kuwa inspired. Be an inspiration. Haleluya. Wewe mwenyewe kuwa inspiration kwa wengine.
Umesikia? Sio vibaya kuwa inspired. Sawa? Yaani kuminspire mtu sio vibaya, lakini usizidi kuwa inspire watu. Wewe pia wa inspire. Sawa? Asifiwe Yesu. Sijui tunaelewana vizuri. Miaka inaweza ikaenda, wewe kila siku unatoka kwa shirikuu, unaenda sijui kwa kukukuu, unaenda kwa nani nani, wale wa udaku wote Instagram unani-inspire, wewe unawajua wote. Mwili wako sasa hivi unani-inspire, ukinenepa unani-inspire, ukikonda unani-inspire. Yaani wote wewe kila kitu kinakuinspire. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze wewe kuwa inspiration in a positive way kwa watu. Nilikuwa napiga sigara, paketi zangu naziweka hapo. Leo wote nikijisikia tu mimi nachomoa, nachomoa. Kuna watu hapa walishavuta sigara au pengine ni wavuta sigara hapo. Wapo. Si ndio? Wewe sema tu, naogopa. Pombe nimekunywa sana, sana. Sana. Nakumbuka kuna usiku mmoja nilienda club. Nilikuwa nimevaa kijipenzi cha hapa. Mara nyingi nilikuwa nikienda club mimi ndo kidogo walikuwa wananitazamia niseme. Yaani mtu akifanya nini? Akitaka kuzima wanamtafuta Beatrice yuko kona gani? Aje ambusti ashtuke. Haleluya. Sasa siku hiyo mimi nikiwa nimevaa kijipensi cha umu na kijivesti changu, buti kali kweli kweli kama za Kilimanjaro zile buti zenu zile za kwaga mpaka hapa pa. Nikaenda klabu nikiwa hoi sana. Yaani ni kama nilikuwa nimezima, sijijui. Nakumbuka tu ukifika klabu waga kunakuwa na mabouncer. Si ndio? Wale ambao mmeenda klabu, si ndio? Mnajifanya mjai kwenda klabu yenyewe wadada nyinyi. Akati hapa juzi tu amekwambia kama unanipenda twende klabu na ukaenda. Eti sasa hizi mnavunga yani kama mabouncer mwajui, wakati ndio walikuwa marafiki zenu wengine mpaka mnajigonga gonga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikabishana na yule bouncer pale mlangoni. Bouncer akasema uingie ndani. Wakanitetea wale group langu nilikuwa nalo, nikaingia. Nimeingia sikumbuki, wakati nimeingia sikumbuki nilikuwaje mpaka natolewa sikumbuki. Ninachokumbuka tu ilikuwa ni saa 11 asubuhi, niko nje kwenye majani nimelazwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye majani ya baridi baridi nimelazwa, alafu kuna wadada wananipepea. Yaani nizinduke. Kwa mbali ndio nikawa nauliza niko wapi? Lakini nasikia kelele kelele. Wakaja wakaka wakanibeba juu juu, wakaniweka kwenye gari. Tunarudi chuo. Nilifika chuo sijielewi kabisa, yani nimezima kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nimejaribu tu kukupa kamkanda kafupi kama kuelewe situation ilikuwaje kidogo. Hali ilikuwaje kidogo kwa ufupi tu. Lakini nilikuja kuzindukia chuo huko. Baadaye walinimwagia maji mengi kuliko ile. Nilikuja kuzinduka sijui saa 4, sijui saa 5. Kuanzia usiku wa manane. Hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Lakini to cut the story short, ni historia ni ndefu, si ndio? Wanaojua nilishazungumza mara nyingi sana hivi vitu na nimeshazungumza mambo mengi. Lakini kwa ufupi nilikuwa hivyo. Yaani nilikuwa kama ni bangi basi, yani ni wale wavuta bangi kweli kweli. Sigara ni mvuta sigara addicted kweli kweli. Pombe ndio usiseme. Lakini siku nilipookoka ilikuwa ni turning point yangu kama ilivyokuwa kwa Paulo.
Amen.
Hili neno analolizungumza Paulo hapa Ili neno mimi kwangu, I can say I live it. Haleluya. Kwa sasa hivi mimi kuishi kwangu ni Kristo. Kufa kwangu ni faida zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I'm very serious kweli kweli napokuja kwenye swala la Mungu kwa sasa hivi. Niko serious kuliko kawaida. Unajua shetani huwa anatumia watu kwa namna ya ajabu sana. Mimi nilikuwa na influence sana kipindi sijaokoka kwenye mambo ya duniani. Mtu anakuja tu, naomba unisaidie unifundishe kuvuta sigara. Na nikiona mdada anavuta sigara ameikunja kunja ile, naambia acha kutuharibia. Acha kutuharibia sifa za uvutaji wa sigara. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia unavutaje sigara kwa staili hiyo? Ulishawahi kuona wapi watu wanavuta sigara kwa staili hiyo? Mpaka anaogopa, ananiambia naomba unifundishe basi sasa unavutaje? Na mnamuelekeza usishike hivyo, shika kwa staili hii na hii. Alafu wewe binti unavutaje SM wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Nachozungumza na nini? Shetani huwa anabadilisha, ana twist makusudi. Kwa hiyo mimi nilikuwa twisted kwenda kule. Yaani kipindi kile ilikuwa ni hivi, kufa kwangu mimi ni sigara, pombe, bangi. I mean kuishi. Ndio? Kuishi kwangu mimi ilikuwa ni nini? Sigara, pombe, bangi. Nilikuwa nikivuta hata sigara saa nyingine nakutana na wakaka barabarani ambao walikuwa wakinipa mahubiri mbalimbali, wanakuja wanataka kunivuta ile sigara wanaichomoa cha. Yaani nitageuka na wewe unanifahamu vizuri. Hii hela 250 unaijua ilipotoka. Tafuta 250 niletee sigara yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa twisted. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi niko kwa Yesu. I'm very very serious and I'm very strict. Kwa habari za Mungu sitaki mchezo. You either hate me or go against me. Lakini mimi na Yesu kitu hiki kimoja. Maisha yangu mimi kuishi ni Kristo. Haleluya. Kwa hiyo niko tayari hata Yesu anyambie sasa hivi kwamba ninataka ufanye hiki na hiki na hiki, I'm ready. Yaani nazungumza nini ukiambiwa leo kuanzia sasa hivi nataka ufunge kavu siku 7. Umesikia stori za kufa. Alafu unasikia kabisa Yesu anakuambia nataka ufunge kavu siku 7. Asifiwe Yesu. Niambie ndani yako utakuwaje, utakuwa tayari? 7 days kavu. Hapo nimeenda kiwango cha juu kweli kweli kwa mtu fulani ambaye at least kidogo unamwona sasa ameanza kumkamatilia Yesu kwa speed. 3 kavu. Juzi kuna mtu amekuja anasema yani watumishi, nimefunga 3 kavu, namshukuru Mungu. Siku ya 3 amekuja anatuambia watumishi, naweza kunywa maji. Na Mungu ni mzuri sana. Yaani amemaliza kutuma message na sisi ndio tunafungua simu, tunakutana na ujumbe wake. Muda huo huo tukamuuliza shida ni nini? Nasikia kama hali yangu ni mbaya sana. Alikuwa hajawahi kufunga kavu maisha yake yote. Kwenye huu mfungo tunaoendelea nao, aliamua ndani yake, alisikia msukumo ndani yake wa kufunga 3 kavu. Si mnajua kuna mfungo tunaendelea nao? Kwa hiyo kwenye huu mfungo akaamua kufunga siku 3 kavu. Siku ya 3 akabanana ofisini, hali ikawa mbaya. Ndio akaa sasa anatuma message, naweza kunywa maji? Tukamuuliza shida ni nini? Akasema ninajisikia vibaya, hali ni mbaya sana. Tukamwambia muite Roho Mtakatifu. Yesu alipokuwa Getsemane, aliposhindwa aliita malaika wamtie nguvu, na malaika wakamtia nguvu. Na wewe ita malaika wakutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamwacha. Kesho yake sasa, baada ya 3 kavu kuisha, akarudi na ushuhuda. Wow, Namshukuru Mungu nimeweza kufunga zile tatu kavu vizuri kabisa. Lakini ile mle muda nakwambia kweli hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Na ofisini kuna mtu tulikuwa tunafanya naye kazi. Sasa alijua kwamba nimefunga, akawa anajipitisha anasema, mimi hata nikifunga hamna mtu anayejua. Mtu tu, sio kwamba anamuongelesha, anapita tu. Haleluya. Anapita tu anasema, mimi hata nikifunga hamna mtu anayejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akawa sasa amesikia kama hali ya kufanya nini? Ya kukata tamaa baada ya yale maneno ya yule mtu. Imagine ndio siku yake, ndio mara yake ya kwanza kufunga tatu kavu. Alafu mtu anapita tu ofisini anamwambia mimi hata nikifunga, yani sio kwamba anazungumza naye kwamba mbona Beti ukiwewe unafunga hivi yani tu apite anatembea na mambo yake. Mimi hata nikifunga wala hamna mtu anayejua. Hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema niliomba toba kwa Mungu. Tulimpenda sana. Anasema niliomba toba kwa Mungu, nikamwambia Mungu naomba unisamehe. Naomba unisamehe, pengine nimekosea, nimeonekana dhaifu mbele za watu. Na unatamani kwamba tunapofunga tusionekane dhaifu. Lakini anasema alitaka kunywa maji, ile anataka kunywa maji akasikia kutapika. Alipoenda kutapika akatapika damu na matapishi kama udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda huo ndo amefungua text yetu akakutana na ile message. Alafu ndo alikuwa anataka kunywa maji, ndo akakutana na ile message. Alafu akasikia hiyo hali ya kutapika. Anasema nashukuru Mungu nimefunguliwa. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi nimeshajizungumzia sana historia yangu. Nimeshakaa nikazungumza mara nyingi sana kuhusiana na mimi, si ndio? Bila sera njoo hapa. Mtumishi anashikilia hiyo. Si ndio? Amina. Microphone hamna. Umekuja tu gentleman. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nataka leo nitoe mfano kwa namna ya tofauti tofauti. At least unajua nyie single ukiwa unaambiwa kila siku, unajua mtafute kwanza Yesu, yani hizi story mmeshazisikia sana, si ndio? Bila sema hebu tupe kwa kifupi. Kwa kifupi sana, sana kidogo, yani usiende deep sana. Kwa kifupi tu kidogo kuhusiana na kahistoria kako na mademu enzi hizo. Dada tukiwaita wadada tutakuwa tumenani mademu. Madada wa enzi hizo. Kwa kifupi tu kidogo. Mbona hujawasha microphone?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashindwa pa kuanzia, ila mi maisha yangu kama mtumishi alivyosema kwa huko nilikuwa playboy kwa
Unasikia vizuri? Anasema alikuwa nani? Alikuwa playboy. Mic yake inasumbua kidogo.
So nilikuwa na issue, nilikuwa na zaidi ya mahusiano na wanawake tofauti tofauti, mwembamba, mnene, mweupe, mweusi.
Ongeza sauti.
Okay, sawa.
Anasema alikuwa na mahusiano na wadada tofauti tofauti, sio mmoja. Si ndio Bwana Sera?
Ndio mtumishi.
Mwembamba, mnene, weusi, weupe. Alikuwa na mahusiano nao.
Na watu na nilikuwa na date na watu ambao wako hata kwenye agano la ndoa walioolewa pia.
Umesikia vizuri?
Na
Alikuwa na date na watu ambao wako kwenye maagano ya ndoa, walikuwa wanampenda wenyewe na yeye anaamua kuingia mzima mzima. Na yeye anawapenda. Na yeye sijui alikuwa na wewe ulikuwa unawapenda au wanakuja wenyewe wenyewe.
Yes, ilifika pointi nilikuwa nawapenda waliokuwa kwenye ndoa kwa sababu nikiwa nikiwaeleza kitu wanaelewa, ni rahisi kuelewa. Tofauti na Yes, kwamba nikimwambia kwamba bwana muda huu Busy na kuna issue fulani nafanya, anakuwa ni rahisi kuelewa, akasema okay sawa, haina shida, ukimaliza ukuta I mean, nitamtafuta.
Hawa single hao.
Ila hawa kawaida ukimweleza haelewi, anaanza marumbano mara na kujua wewe nini nini.
Stress.
Sasa nilikuwa naona ni at least mke wa mtu, kwa sababu ukimweleza anakuelewa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke, tunaenda taratibu kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi tulishakaa na Winasela, na ndio maana nimemtaka aje hapa at least azungumze kwa ufupi kidogo na Mungu ambavyo ameweza kumsaidia kuweza kufika hapo, sababu unaweza kusema wanawake za watu, ila hii anointed room jamani, anaokota okota. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ameeleza kwa ufupi kwamba alikuwa anatembea na weusi na weupe, majekunde na rangi zote, wembamba na wanene. Alafu mwenyewe ulisema kwamba ulikuwa unajua visu ndio watu wa kuolewa wanawake visu.
Yes. Nilikuwa na date na kuna hizi kauli ya kijana tunaita pisikali. Kwa mimi binafsi nilikuwa, kwa sababu baadhi ya kaka zangu wameoa, kwa nilikuwa namcheki mke wa bro yuko hivi, akasema okay, haina shida. Nilikuwa najisemea kwamba nasubiria niwe, yani niwafunike wake wa kaka zangu.
Wafunike wote,
Kwa na kikubwa mtu kama yani kuna viwango ambavyo nilijiwekea ni msichana gani ambaye nilikuwa na date naye. Na sio kila mtu nilikuwa namuita ex. Kuna level fulani ambavyo nikifika na huyo mtu ndo namuita ex. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo at least
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kifupi alipita hapo, lakini historia yake ni ndefu kidogo. Ameamua kuifupisha kwa ufupi sana. Hebu tupe, baada ya kuokoka nini kimetokea?
Ya, kwanza kikubwa nakumbuka kwa sababu na hii tabia yangu ilivyokuwa, binafsi nilikuwa sipendi. Kuna muda nilikuwa nikiona binti analia kwa sababu hivyo, kuna yani binti analia kwa sababu anahitaji, yani si nielezeje, Anahitaji ule upendo wa dhati kutoka kwako.
Anahitaji nini?
Kwa hiyo
Ulikuwa umuonyeshi upendo wa dhati labda,
nilikuwa na pretend, ni ku pretend tu.
Na wakajua una pretend. Au saa nyingine ulikuwa unamwambia tu labda kuna kitu nafanya afu kumbe ufanye, kwa hiyo anaona kama una nani.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo kuna vile wakianza kulia sasa, kuna kale kauluma kananijia. Sasa nikiona binti wa watu analia alafu sina hata future naye, naona tu napotezea muda. Kwa hiyo ikafika pointi kwamba hii tabia niache. Kwa hiyo nakumbuka nililala ile siku. Sasa nilidhamiria kwamba kuanzia kesho naacha hii tabia. Kwa hiyo sasa nilivyolala kwenye ndoto naanza kuletewa wanawake tofauti tofauti wenye shepu tofauti tofauti, wale ambao nilikuwa na date nao. Sasa like kwamba inakuja picha ya mdada. Like sasa kuna sauti inaniambia, je, uko tayari kumwacha huyu binti? Sasa kama bado sijafanya maamuzi hayo, then naletewa picha nyingine ya mdada. Kwa nilivyoamka nikasema, I say, kwa haya maisha hebu nisubiri kwanza mpaka nikioa ndio haya maisha nitaacha. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini siku na yani nilikuwa nahitaji niache kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, kujitegemea mimi mwenyewe pasipo kumshirikisha Yesu, kumpa maisha yangu. Kwa hiyo nilijisemea tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ila baada ya kuona kwamba kwa nguvu zangu mimi mwenyewe siwezi, ila namhitaji Yesu, ndipo nikaamua niokoke na kuacha hizo. Ni kwa baada ya kuokoka, kuishi kwenye neno, kufuata mafundisho, nikaona ile tabia ikaniacha, lakini haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu, ila kwa msaada wa Yesu na kutusaidia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiondoke, usiondoke. Asifiwe Yesu. Ameweza kuacha, lakini ameanza kutumika kwenye huduma. Huu ni mwaka wangapi unasema?
Mwaka wa 4, 2019.
Ameanza kutumika kwenye huduma, kwa hiyo sasa hizi ni kama mwaka wa 3 au wa 4 hivi. Tumekuwa tukitumika wote. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati anaanza hakuwa kama hivi leo. Leo hii amekuwa ni mtu ambaye yuko committed kweli kweli. Anajitahidi, hajafika, lakini anajitahidi sana. Tunazunguka mikoa kwa mikoa, na kila mkoa tunazunguka naye kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sasa imagine kutoka katika maisha aliyokuwa anaishi ya kuwa na vidadadada vya kila aina na status zote alizotaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hadi mpaka na wake za watu. Mpaka imefika sehemu anakuwa committed na kazi ya Mungu. Na haitoshi, tunapanda milimani. Kuna muda tunakuwa tunapanda wote milimani, tunapanda nao. Na anakuwa very serious, anamtafuta Yesu. Anamtafuta Mungu kweli kweli. Anabadilika. Tunaelewana vizuri? Mimi nimwambia niko strict. Baada ya kukaa na Mungu na kumjua Yesu, niko very serious na niko very strict kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona hawa wahudumu wamebaki sasa hivi, wamebaki wachache. Wengi wametoka kwa sababu yangu. Haleluya. Wametoka kwa sababu yangu. Yaani ninakwambia hivi na hivi. Uelewi, anachomoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Nasema hivi kwa sababu gani? Ameweza kustahimili kila aina ya yote ambayo alikuwa mwenyewe anaona kama ni mateso. Unajua kuna namna ambayo ukiwa kwenye madeko madeko au katika maisha fulani, ukiambiwa tunaingia kwenye kavu, unaona kama wananitesa hawa. Kwanza huduma sio ya kwangu, huduma ni ya kwao. Yaani unakuwa katika hali fulani, unakuwa unahisi kama maisha, mimi ngoja nikapambane huko nikatafute maisha yangu huko, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilifika sehemu kila mkoa tunapoenda tunaamka saa 11 alfajiri kila siku, Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 11 alfajiri tunakuwa uwanjani kama hapa. Tunakuwa uwanjani kufanya maombi. Na tulikuwa tunazunguka nao hawa wote baadhi, na huyu Sela alikuwepo. Kwa kila asubuhi saa 11 na yeye anakuja kwenye maombi. Tunafanya maombi kwa ajili ya uwanja. Yaani one week kabla ya gathering, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa kwenye maombi ya asubuhi, maombi ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi baada ya kuanza El Grabas, sisi tunakuwa siku hizi hatuendi kwenye maombi. Wao bado wanaendelea kuwa committed. Lazima asubuhi saa 11 wanakuwepo. Labda kama wawe safarini au hawajafika eneo husika kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona ni kitu kidogo hicho. Nataka nikufundishe, ni single huyo. Usije ukamwangalia ukasema huyu kaka jamani mimi. Ukitoka hapo useme ngoja nikatafute na nini? Simu. Namba yake ya simu. Unajua ndevu zake zimenivutia sana. Ana ndevu fulani matata. I'm telling you, you will die. Haleluya. Utafanya nini? Utakufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio you will die sijui kwa namna gani, no. Yaani nasema hivyo kwa sababu hata sisi pia tumelipa gharama kufika hapa alipofika kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi tukamruhusu tu ukamchezea chezea ovyo ovyo tu. Huyu wamekuja wadada wengi hapa hapa hivi hivi. Anaambiwa muda wako wa kuoa umefika. Just go. Na unaona kabisa bado maisha yake hayajakaa sawa. Unajua kuna muda mtu anaweza akakwambia tu, kijana muda unaenda huu, muda unaenda. Piga mimi muda kama wako huu nilikuwa nimeshamaliza kila kitu. Nimeshaoa. Kwa hiyo kuna wadada wengine Mpaka sasa hizi wanamwangalia wanakasirika, wanaona kama huduma ya Anointed Room imembania, imemkaza. Aya nge. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asifiwe Yesu. Na mimi nakwambia kabisa ya kwamba inawezekana unapoamua kuwa committed na kazi ya Bwana, huyu muda wake ukifika atapata mke mzuri na Bwana atatukuzwa kupitia yeye na mke wake na familia yake. Lakini sasa hivi usimama wala hata usiangalie angalie kofi tu kwamba Mungu umemsaidia kufika hapa alipofika. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Ametembea sana. Na mimi waga ni mkali. Kwenye hiyo media tu anaelewa. Naambia tukitoka hapa vitu viteleka, naambia wenyewe mlikuwa mnakimbia kama kuku anakasirika. Yaani sisi tunajitahidi alafu tunaitwa kuku. Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia sasa umekasirika, unataka kutoka, hautoki. Hapa ni mpaka ubanane, mpaka ufike kwenye kusudi ambalo Mungu amekutaka ulifikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ndo ameweza kufika hapa. Lakini tukisema tuende kwa madeko madeko na nini, tajikuta mtu anajikuta anaingia kwenye ndoa hana future, hana lolote. Sio hapa anasema ilifika sehemu anakuwa anaona kama anawapotezea muda kwa sababu nilikuwa sina future. Na ni kweli. Wakaka wengi wanapotezea muda nyie. Na wadada wengine wanawapotezea muda wakaka. Mnapotezeana muda barabarani huko. Alafu unaona kama huyu ndio kila kitu, kumbe anakupotezea muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu hapa sasa hivi maombi anafanya, anapiga maombi, anafanya maombi. Umeshapata mbinti? Bado. Amna. Bado amesema, lakini wait. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema ishie hivyo hivyo, si ndio? Kwamba unawashauri nini wenzako? Inasema singles hawa. Unawashauri nini?
Kiukweli kama watumishi wanavyosema siku zote, kipindi hichi ambacho tuko single ni vyema tukamtumikia Mungu, tukajua nafasi zetu, then hayo mengineo yatafuata. Kwa sasa tutafute ufalme wa Mungu, tutumikie kusudi la Mungu, tumzalie Mungu matunda. Hizo issue za ndoa vitakuja baada, ila kikubwa kwanza tufanye kazi ya Bwana. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu akubariki kwa ufupi ambao tuelezea kwa kahistoria kako kafupi. Mmepata ka kitu, si ndio? Mmepata kitu? Nimetamani aongee kwa ufupi sana sana. Tumishana na wewe njoo hapa. Unajua umeshaelezea mambo yako kwa mapana, lakini uje tu utuelezee kwa ufupi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninawaita hawa kidogo, naweza kusema kwamba imefika sehemu tunaelekea kwenye statement ya Paulo kwamba kwangu mimi kuishi ni nani? Ni Kristo, na kufa ni nini? Ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi mnamfahamu mtumishi Ana, si ndio? Na mmeshawahi kusikia ule ushuhuda wake aliutoa. Wangapi mliusikia ule ushuhuda aliotoa? Miaka 10 anatafuta ndoa, wachache. Mtumishi, kwa ufupi sana labda wasamalizie kwa ufupi mno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, nilikuwa single.
Huko mpaka sasa hivi labda tu kwamba umeolewa na Yesu.
Amen. Kipindi sijaolewa na Yesu nilikuwa na mahusiano kwa miaka 10 na focus yangu kwa hiyo miaka 10 ilikuwa ni ndoa peke yake. Kwa hiyo mambo ya kusudi, sijui kumtumikia Mungu. Of course nilikuwa nimeokoka, lakini sikuwa naelewa habari za kusudi wala mambo ya Mungu. Nilichokuwa naelewa, nimemaliza shule, nimefanya kazi, niolewe, nifanye mapenzi, nizae watoto. Ndio ilikuwa primary kwangu mimi. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi sana. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji, nimefunga, nimeomba, nimemvuta, nimekata wapenzi, lakini hiyo ndoa yenyewe sikuipata.
Na nilihudhuria Grace for Singles ya kwanza 2018, ilikuwa Luther House. Wakawa wanaelezea kwa habari ya kumuomba Mungu mwenza anayetoka kwake, mambo hayo. Lakini mimi kwangu haikuwa na tija kwa sababu nimekaa na mtu tulikuwa tunakaa sogea tukae, kesho tunafukuzana, lakini tumeishi, tumezaa na watoto. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwangu kumuuliza Mungu kama ndiye, na nilikaa mwaka mzima ulipita bila kuuliza, lakini mahusiano yalikuwa yana changamoto nyingi sana. Kitu kama sio chako, Mungu anaongea na wewe, lakini unakuwa hautaki kwa sababu unaona ndicho kizuri kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nikahangaika nayo mahusiano mpaka mwaka 2019 yule mpenzi akawa ameoa mtu mwingine na mimi nikawa nimeachwa hapo na Kristo. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaifahamu huduma 2018 kama mhudumu. Wakati huo watumishi walikuwa wananifuatilia, unajua ile kukufuatilia, wanakufuatilia, lakini mimi na issue zangu. Sasa wananifuatia mambo ya Mungu kidogo. Kuna muda tulikuwa tunasuguana, especially na mtumishi Beatrice, kwa sababu yuko hivi, yeye anataka si Mungu, mimi ajenda zangu ziko huku nikiwa mhudumu. Kwa hiyo yes, niseme tu kwa issue ya ndoa hawakuwahi kuingilia kwamba achana naye. Most of the time alikuwa ananiambia muulize Mungu kama ndiye, na mimi naambia huyu ndiye, lakini eventually mwisho wa siku ikawa si, akaolewa, na sasa hizi namtumikia Mungu, ninafurahi, niko single, sina program ya ndoa wala sina haja nayo kwa sasa, na enjoy kumtumikia Mungu katika huduma.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akasema, enjoy kumtumikia Mungu jamani bila ndoa, anasema tena yuko anafurahi. Yaani hamna mtu ambaye alikuwa na stress ya ndoa kama huyu. Haleluya. Alikuwa na stress mpaka unasema sijui, kiasi kwamba unaona kabisa kwamba ni neema ya Mungu imeweza kumvuta na kumfikisha hapa alipo. Haleluya. Kuna watu ambao Mungu alituambia kabisa hawa nataka kuna sehemu wafike. Na wakati anatuambia tukasema, Mungu, hawa watu unawajua vizuri, unawaelewa vizuri hawa, vichwa vyao unavisoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na grupu la watu ambalo leo wote hawapo kwenye huduma, ambao alikuwa na influence kubwa sana kiasi kwamba naye angeshakuwa ameshaondoka. Lakini katika wote amebaki huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mzembe kwenye kufunga. Umwambie habari za maombi, yeye ndo atawashawishi wenzake kwamba hivi nyewe mnafunga funga mna yani yeye ndo alikuwa, yani ndo wanaitaka wanoko, yeye ndo alikuwa mnoko. Yaani muda tunaambia tunaingia kwenye tatu kavu, anaambia nyie mnakonda konda. Achana na kufunga tatu kavu. Anaambia wahudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imefika sehemu sasa hivi amekuwa transformed. Nia yake imegeuzwa kiasi kwamba akikutana na mtu ana mimba anajiuliza, hivi huyu sasa hivi mtu anaweza kuzaa hivi, akili ikoje hivi jamani dunia? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini anachomaanisha? Sio kwamba hapendi kuzaa, lakini sisi tunamuelewa kwamba imefika sehemu sasa amemjua Yesu na thamani ya Kristo ndani yake. Yaani limefuta kila kitu kile ambacho alikuwa anakiona, matakwa yake yote yale yani yametoka. Alafu sasa amekuja matakwa ya Yesu tena kwa kasi kweli kweli, kwamba kiasi kwamba akiona kitu hakijaenda vizuri machozi yanamtiririka tu, yanamtiririka tu. Huyu hapa zamani kama kitu hakijaenda vizuri anatafuta gari yake anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hivi vitu havijaenda vizuri, yeye ndo anapata stress. Anaumia kweli kweli. Anapiga maombi saa 11 hapa, anakuja asubuhi hapa. Anapiga maombi kuanzia saa 11, saa nyingine anakaa mpaka saa 2 uwanjani kila tunapoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakaribia kila wiki anakuwa kwenye mifungo yake, saa nyingine kavu 3, saa nyingine kavu 1, anakuwa na mifungo yake ambayo Mungu amempa kwa kipindi hicho. Asingeweza kufanya haya yote. Alikuwa ameshikilia ndoa kuliko kitu kingine, umwambii chochote. Lakini leo unamsikia hapa akiomba, si ndio? Si unamsikia akiomba? Faya yake si unaisikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ilikuwa kule miaka 10 inakazania nini?
Ndoa, alafu sio sehemu ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi huwa hatumwambii mtu huyo sio wa kwako, huyo achana naye. Tunakwambia endelea kuomba. Endelea kufanya nini? Kuomba. Lakini wakati unaendelea kuomba ni vyema ukalijua kusudi la Mungu. Mungu amemtafuta huyu muda mrefu sana. Muda mrefu mno, alafu kwa gharama kubwa. Lakini kuna namna ambayo shetani alikuwa anatumia namna mbalimbali za kumtoa kwenye nafasi. Yaani kuna nguvu kubwa ilikuwa inakuja kwa ajili ya kumtoa kwenye position. Lakini neema ya Mungu na yenyewe inamvuta. Neema ya Mungu na yenyewe inamvuta. Mpaka imefika leo anasimama, anaenda mlimani. Sasa alishatoa ushuhuda. Kaenda mlimani siku 40 peke yake. Anafunga 9 kavu, 15 kavu. Namuona hapa mwili umeshagoma. Maana yake nini? Kwamba mimi kwangu mimi kuishi ni nani? Kwangu mimi kuishi ni nani? Na kufa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo alikuwa anafanya kazi, analipwa pesa nyingi kweli kweli. Lakini Mungu akamwambia sasa hivi nataka unitumikie. Alafu hamna pesa kama ile alikuwa analipwa. Haleluya. Yaani wakati anafanya kazi, kasoma kabisa, amesoma shule chuo vizuri, ana elimu yake kubwa nzuri, amefanya kazi kwa miaka almost mingapi? 10, 10, 11, 13. 13 good years of work. Kafanya kazi kwa miaka 13 kwenye makampuni makubwa, alikuwa analipwa pesa nyingi. Nikikutajia hapo utaogopa. Alafu Mungu akamchomoa pya, akamwambia kuanzia sasa from scratch kwamba haupati chochote, unaanza kunitumikia mimi. Sasa hili andiko la Paulo linakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba mimi kwangu kuishi siangalii chochote. Mimi kwangu kuishi ni nani? Kwa sababu watu wengi sana wanakaa wanaangalia, sina kazi, sina mume, sina mke, siwezi kuishi, siwezi kufanya chochote. Na ndio maana inafika sehemu mkiingia kwenye mahusiano, Yesu anaweka kando. Wote mazungumzo yenu ni I want to die, I will die for you baby. You are my everything. I can't live without you. Unaona hayo maneno? Yaani hayo maneno ni kwamba mimi kwangu kuishi ni wewe baby. Siwezi kuishi bila wewe. Nikifa, yani ukiondoka mimi nimeisha. Mimi nimekufa na hujafa mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunapokuambia kwamba amua kwanza kutafuta na kujua ambition ya Christ ambayo anaizungumzia Paulo, utakaa na kumwelewa Yesu kwenye maisha yako kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujakaa na kumtafuta Yesu vizuri, ndio maana mpaka sasa hivi mnapata changamoto. Unapata changamoto, ukikaa kidogo unakuwa stressed. Ukikaa kidogo unapata kama hali ya kuchanganyikiwa. Unapata hali ambayo sio haieleweki. Kwa sababu gani? Haujampa Yesu kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakwambia hamna ambaye amemtafuta Yesu akakosa alichokuwa anakitaka. Biblia kama unaielewa. Na Paulo anatuambia kwamba kwangu mimi kuishi ni Kristo. Na neno la Mungu linatuambia hayupo atakayekosa mwenzake. Sasa kama kuishi kwako ni Kristo, ina maana neno lile lililoandikwa pale lazima litimie kwako wewe uliyepangiwa ndoa. Kwa sababu gani? Umeamua kuliishi neno lake kwamba mimi, for me to live is Christ, kwamba I will live the word of God. Ninaishi kwenye neno la Bwana, ninatembea sawa sawa na neno la Bwana. Sitaki kingine kile kinisumbue. Sijui mnaelewa singles. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama hutaki kingine kikusumbue, ina maana utakuwa tayari kufunga, kuomba, kufanya matakwa au mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, na you will enjoy life. Unajua sasa hivi unashangaa anaposema and now I'm enjoying, ana watoto. Haleluya. Ana watoto, jiulize anawasomesha vipi? Wanaishi vipi? Wanakaaje kaje? Lakini wanakula, wanasoma tena shule tu nzuri. Haleluya. Na kuvaa wanavaa. Lakini Lakini bado anaendelea kufanya nini? Kukaa na Yesu wake. Haimtoi kwenye position. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa ufupi kabisa mtumishi, asante. Naamini utakuwa umepata kitu hata kwa hawa watu wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi huko Anointed Room waga tuko strict kidogo. Mambo ya unajua nataka kufunga lakini kama naingia natoka, naingia natoka. Yaani we are strict. Kama hutaweza unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunachoamini ni neno la Bwana. Kwamba mtu kama ameandikiwa ndoa, neno la Bwana lazima lisimame. Lakini tunachokitaka ni kwamba akaishi maisha ya amani. Sio unaingia kwenye ndoa siku mbili honeymoon unakutana na vitu havieleweki. Wala sio kwamba umeshaingia kwenye nyumba ya kupanga. Honeymoon tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnacheka sasa hivi. Sio hapa tu, rafiki yangu mmoja ampigia simu. Yaani nimeingia honeymoon tu. Tuko honeymoon tu. Jamani yuko na simu. Honeymoon sio mbali yani nikisema honeymoon naelewa. Wametoka wapi? Wametoka wapi? Madhabahuni. Utasema hao ni wenyewe. Si ndio? Utasema tu hao ni wenyewe, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli ni wenyewe, lakini mimi nakwambia kabisa, if you don't have Christ in you, inaweza ikaja kwa namna tofauti na ya huyo. Inakuja kabisa kwa namna ya tofauti. Hii dunia sasa hivi iko na mambo mengi sana. Utandawazi umekuwa kwa spidi kweli kweli, kiasi kwamba hili neno analolizungumza Paulo hili ungeweza kuliweka kwenye maisha yako, ungeweza kuliweka kwenye matendo, leo hii ndoa isinge kustress. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa isinge kustress. Mimi nakwambia kama umeweza kupambana kwenye pesa kwamba mimi pesa hainipi shida, ninamwamini Bwana, leo sijala, kesho nitakula. Ninamwamini Bwana, leo sina kazi, kesho nitapata kazi. Imani yako ipo kwenye pesa, kwenye kazi, kwenye mambo mengine haujapata kwa muda mrefu, lakini bado unasema Yesu ni Bwana wangu, sitakaa niogope, sitakaa nipoteze. Nachojua kaniandalia kazi yangu nzuri, nachojua kaniandalia pesa zangu nzuri tu, nina utajiri ninaoona mzuri. Kwa nini kwenye ndoa uvurugukiwe? Where is your face in the marriage? Kama umemwamini Bwana kwenye kazi, kama umemwamini Bwana kwenye pesa, kwamba leo sijala lakini jana nilikula, nimemwoa Bwana. Leo sijala, kesho sijala, nimeweza kusurvive kwa wiki nzima bila kula, ila Bwana bado utaendelea kuwa Bwana wangu. Nimeweza kusurvive kwa hichi kipindi chote pasipo hiki na hiki ninachokitamani, ninachokipenda, lakini Yesu ameendelea kuwa Bwana wangu. Kwa nini kwenye ndoa kupakupe stress? Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba Yesu hujamweka kwamba awe ndio maisha yako, kwamba for me to live is Christ. Kwamba kama kuishi kwako wewe ni Kristo, ina maana kila eneo la maisha yako linatakiwa lizungukwe na Yesu, kwamba haijalishi wamechelewa, mimi kwangu kuishi ni Kristo. Haleluya. Kwamba it's either I die or I live. Yaani hata nife hata niendelee kuishi, lakini mimi ninayemtazama ni nani? Ni Yesu. Kwenye chochote kile kwangu mimi ni Yesu ndiye ninayemtaka, ndiye ninayemtanguliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna binti mmoja huwa tunamguide. Yeye ndo aliambiwa na Mungu kabisa kwamba sahau kuhusu ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliambiwa kwa sababu ya kusudi alilobeba. Bwana Yesu asifiwe. Najua muda umeenda, lakini mtuvumilie, si ndio? Nivumilie. Mimi nakupa hii mifano midogo midogo iweze kukusaidia kwenye maisha yako. Lakini aliamua kumtafuta Bwana kwenye maisha yake. Na alipoamua kumtafuta Bwana, Bwana amemwangania kwa namna isiyo ya kawaida. Yaani ni kwamba ana uwezo wa kufunga siku 21 anakunywa maji tu.
21 days anakunywa maji. Kuna kipindi huwa anafunga mpaka siku 30, 40, mpaka 60. Anakunywa asali na maji. Akizidiwa sana, Roho Mtakatifu anamwambia kunywa chai peke yake. 60 days. Anakutana na encounter kubwa kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Anakutana na vitu vizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani yule amesha maisha yake amempa nani? Amempa Yesu 100% kwamba mimi Yesu, wewe ni kila kitu kwangu. Wewe yaani sina pengine, ni wewe tu. Ninakwambia hana kazi, hana chochote. Lakini kila mwezi anaingiza hela nyingi kuliko kawaida. Yaani kuliko mwajiliwa hata wa TRA naweza nikasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini future yake anayoiendea ni nzuri kuliko hata hapa alipo. Sehemu anayoiendea ni nzuri mno kuliko hata hapo alipo. Na hajawahi kusema na drop down kwamba sasa hivi nimeamua kukata tamaa, niishie njiani. No. Anaendelea kupambana. Anaweza kuwa msituni, porini, mlimani peke yake kwa siku kadhaa, hata 40, 30, 20, wiki mbili, anamtafuta Bwana. Na Mungu anaonekana kwake kwa namna isiyo ya kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa nyingine anakaa, anafunga, anapiga maombi kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yake. Ikifika level unaanza kusimama kuomba kwa ajili ya watu wengine, ujue umeanza kukua kiroho. Yaani ukishaanza kufika sehemu ukaanza kuona mambo yako hayakupi pressure, ili andiko linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kabisa kwamba mimi sasa hivi mbona ninasikia msukumo wa kumwombea mtumishi Beatrice, mdomo wake upunguze maneno makali. Haleluya. Alafu kaingia kwa mzigo kwamba Baba, ninaomba toba siku 30 kwa ajili ya mtumishi Beatrice, toba tu. Alafu baada ya hapo Mungu anakuambia haya, ingia kwenye damu ya Yesu. Siku 30 damu ya Yesu kwa ajili ya mtumishi Beatrice. Ukitoka hapa haya, ingia roho zote zinazomsumbua mtumishi Beatrice asilifikie kusudi lake au linalomsumbua kwenye hatima alionayo. Kuna watu hapa wamepewa assignment ya kuniombea alafu amuombi. Hii inakuja kabisa direct kwako kwamba Mungu alishakwambia omba specifically kabisa pa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu viwili. Unaweza kuambia kumwombea mtumishi Kole na mtumishi Beatrice. Mwingine akiambia kumwombea mtumishi Kole anaona kama mbona una hii nyepesi. Mtumishi Beatrice mdomo wake mrefu sana. Sidhani kama anaweza kumwombea Mungu, tafuta mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Yesu asifiwe.
Amen.
Si mtumishi Kole rafiki yenu? Mimi kwani rafiki yenu?
Yes.
Eh?
Ndio.
Urafiki wangu na nyinyi umeanza lini? Ndio mnanisajili leo?
Tangu tulipomjua Yesu.
Eh? Nilipomjua Yesu ndio urafiki umeanzia hapo. Mimi nawaombea tu. Umesikia? Mimi nawaombea ili msije mkajikuta mmedondoka pasipo takiwa.
Amen.
Haleluya. Mapenzi nayajua ndugu zanguni. Umesikia? Mapenzi nayafanya nini? Nayajua kuliko kawaida. Mahusiano nayajua kuliko kawaida. Lakini wakati Yesu ananikuta, alinikuta niko ndani na mwanaume. Unasikia? Wakati Yesu ananikuta, yani wakati nakutana na Yesu nilikuwa ninaishi na mbaba wa watu. Yaani sio mbaba, sio kwamba mume wa mtu. Unasikia? Nikisema mbaba wa watu namaanisha mtoto wa mwanamke wa watu. Maana mwingine anasema, "He? Kwani shida gani kama umeokoka? Hata kama nilikuwa natembea na mume wa mtu si fresh, si nimeokoka." Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alinikuta niko na mbaba wa mtoto wa mtu. Nikiwa ndani na mtoto wangu mdogo, tuko naye, tumezaa naye. Yesu akaniambia, Beatrice, sikia, huyu baba uliye naye, huyu kijana uliye naye Ninakwambia kuanzia leo, toka kwake, unampotezea na kumharibia maisha yake. Alafu akaniambia na wewe anakupotezea na kukucheleweshea maisha yako. Kwa hiyo nataka utoke hapo. Tumezaa naye, tunaishi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. And we are loving each other more than no more. Asifiwe Yesu. Ndio maana nakwambia mimi mapenzi naya, mahusiano nayafanya nini? Nayajua. Unajua mtu nikiwa naongea hivi anaanza kuona kama mbona huko tena alifika? Mbona Paulo hujamshangaa naye alikuwa anaua? Lakini leo ndio unamsoma kwenye Warumi, unamsoma kwenye Waefeso na vitabu vyake vile, unagongelea na mistari, baba ninapiga, navunja kwenye Efeso ngapi imesema, nani aliyeandika? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie, baada ya Mungu kuniambia yale maneno, mimi nilikuwa nimeshaamua ndani ya moyo wangu kusimama na Yesu kwamba for me to live is Christ. Baada ya Mungu kuniambia pale, sikutaka kupoteza muda. Nilimwambia yule kaka, I say, Mungu ameniambia mimi na wewe basi. Haleluya. Na kuanzia pale maisha yangu mimi na yeye yakaishia pale. Nikaondoka, tukawa tunaendelea kufanya nini? Kuwasiliana. Ni baba wa mtoto, ninaye mtoto wake. Kwa mawasiliano tukawa tunaendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe mwenzangu yeye moyo bado hujafanya nini? Haujaachia. Akawa anaendelea, baby, you know I miss you. Come back baby, I this and that, you know, Kiingereza kingi cha pale na pale. Lakini mimi Mungu alipoona yale maneno yanazidi, akaniambia ninataka mkate mawasiliano kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka huyu ni baba wa nani? Wa nani? Na kufundisha hapa kuna single mothers na watoto watatu mpaka wanne. Haleluya. Na kufundisha ili unapofika nyumbani usianze kusema huyu baba hajatuma hela. Tulia. Hajatuma hela, hajui majukumu yake. Kama hajatuma hela, pambana na watoto wako. Haleluya. Unamtegemea nani? Unamtegemea nani? Kama unamtegemea Yesu, sasa kwa nini unagomba hajatuma hela? Do you depend on that man? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaacha mawasiliano naye, nikakata mawasiliano naye. Kwa hali ya kawaida sio kitu chepesi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakufundisha sio kitu chepesi, na hamna mtu ambaye anaweza kufundisha hili jambo. Watu wanaogopa, wanasema ukiwaambia hivyo watu wanaweza wakaona kama mnawafukuza, mnataka watu wasiolewe. Hamna. Mimi nisipotaka uolewe nani nakuoa? Mimi naweza kukuoa wewe? Nikuoe nikupeleke wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakufundisha vitu ambavyo vitakusaidia wewe. Unanisikia vizuri? Mungu akaniambia kata mawasiliano kuanzia pale. Sijawasiliana na yule kaka mpaka leo hii nakwambia. Na nina mtoto naye. Sasa niambie, huyo mtoto anaishije? Haleluya. Huyo mtoto anavaaje? Huyo mtoto anasomaje? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ile andiko nililiweka ndani ya moyo wangu. Nikasema I will never depend on anything this earth. Kwenye hii dunia sio baba yangu, sio mama yangu, sio mwanaume, sio mwanamke nitakayemtegemea. Mimi kwangu mimi kuishi ni Kristo. Haleluya. Ninakufundisha wewe mwanamke ambaye uko mahali hapa single. Wababa wengi wako hapa sio single. Haleluya. Kwani kuna single father hapa kwamba ameachiwa mtoto? Single father mpo? Mara nyingi nyie ndio mnawachiaga wadada. Haleluya. Sasa nakufundisha wewe dada ambaye umeachiwa huyo mtoto, usimkasirikie huyo kaka, usimnunie huyo baba. Tunaelewana vizuri? Live for Christ. Ishi kwa ajili ya nani? Ishi kwa ajili ya Yesu. Alafu utamwona Yesu akifanya mambo kwenye maisha yako. Utamwona Yesu akibadilisha maisha yako kwa namna isiyo ya kawaida. Utamwona Yesu akibadilisha familia yako, yani wewe na mtoto wako. Lakini utamwona Yesu akikuletea ndoa yako kwa wakati wako sahihi. Hapo mmeitikia amen. Haleluya.
Hapo ndo mnanipa tabu, yaani kwamba kwenye ndoa ndio mnaitikia amen, huku kwingine wala Yesu hafanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Change your perception. Kwa nini huko hamkuitikia? Kwa nini huko hamkuitikia? Yeah, don't laugh. Yaani usicheke. This is a serious. Tunaongea vitu very serious hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mimi hapo hapo ndo panaponiumiza. Na hichi kitu ndo unajua mara nyingi hata sisi watumishi wa Mungu, ndio maana unaona watumishi wa Mungu wanaenda na pesi ya waumini. Akiona anahubiri kitu ambacho muumini haitiki amen, anakituliza. Au akiona mhubiri anasema ndoa, unasikia amen, sauti inatoka mpaka ya wapi? Hapo hapo mtumishi anakwambia achilia na sadaka, tuma na sadaka, fanya na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nakwambia ukweli kabisa, kabla hujaitikia amen kwenye ndoa, anza kumwamini Bwana katika maisha yako yote, kwamba mimi hata ikitokea sina ndoa leo, I will live for Christ.
Amen.
Mbona amen zimekuwa ndogo?
Amen.
Yaani hata imetokea kwamba ndoa haipo, kwamba mimi Yesu hawezi kutoka kwenye maisha yangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza kwa sababu gani? Kuna watu bado hawajajua makusudi yao hapa. Mkija kujua makusudi yenu ndio mtajua kwamba kuna matoashi wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua sasa hivi nikizungumza namna hii, mtu anaona kama hivi huyu anazungumza vitu gani? Lakini angekuwepo labda Kathryn Kuhlman, ungeweza kumuelewa wakati anazungumza maneno haya. Nazungumza kitu ambacho ni uhalisia wa watu wengi sana ambacho wanakutana nao sasa hivi. Kuna watu kama watano wameshatufata, wanayajua makusudi yao na Mungu amewazuia kwa habari ya ndoa. Kama watu watano, alafu unamuuliza Mungu, kwa nini hawa watu wanatufuata sisi? Kwa nini wanatufuata sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuyajua makusudi yao, lakini kabla hawajajua makusudi yao, walikuwa wanaing'ang'ania ndoa, wanaitazamia ndoa kuliko kawaida, kama ambavyo unaitazamia wewe sasa hivi. Na pengine hujalijua kusudi lako. Tukisema hapa mtu ambaye ameshajua kusudi lake nyosha mkono. Sidhani hata kama hapa watanyosha wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. I was among them, nilikuwa mmoja wao, kwamba na mimi kabla sijajua kusudi langu nilikuwa natamani, ilikuwa ndio desire yangu kwamba pengine nivae shela siku moja, nipige picha siku moja, nikae sehemu fulani na familia yangu. Lakini Mungu akaniambia, wewe sijakuita kwenye hilo eneo, nimekuita kwa ajili ya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sasa shughuli tunayoifanya, eh? Mnaotujua, si mnaona shughuli tunayoifanya?
Amen.
Unafikiri ningekuwa kwenye ndoa hii shughuli tunayoifanya, huyo mwanaume angenielewa?
Hapana.
Kwa mtu ambaye anaweza kukaa akafikiria na akakaa na ufahamu vizuri, anaweza akakaa na kujitambua na kuelewa kwamba kumbe ndio maana Yesu ana makusudi na kila mtu na anakompeleka. We are not stressed with marriage. We are living for Christ. Hallelujah.
Amen.
Yaani unajua mtu anaweza akaja pengine na wengine wamekuja hapa watujui. Kwa hiyo wanakaa wanajiuliza, kwa hiyo hawa maisha yao hawataolewa. Mimi nakupa jibu sasa hivi, hatuolewi sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafikiri kuolewa kwamba ndio umepungukiwa? Eti sijapendeza? Nimepungukiwa tena kuliko wewe.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, au nivae na viatu? Unajua sasa hivi niko peku. Nivae viatu?
Hapana.
Nisivae? Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapozungumza namaanisha lijue kusudi lako vizuri. Kuna sehemu ambayo pengine Mungu anakutaka tofauti na my people, we are enjoying now. Na sisi tulikuwa na stress kama za kwako hizo. Tulikuwa tunawaza kama hivyo. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya kufunguliwa hizi nati vichwani, maana ni nati zinakuwa zinakaza, sio ndogo. Unafikiri shetani anakaza na nati moja? Anakaza kila eneo ya ufahamu wako, nati inakazwa kiasi kwamba andiko au neno la Mungu likiachiliwa, wewe unaona kama ni ujinga. Kwa sababu gani? Nati zimekaza. Zilikuwa zimekazwa kwenye hichi kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alipoamua kuzichomoa, it was one day. One day, mimi huwa nawaambia, unajua katika mpira dakika 90 inaweza ikachange kila kitu. Inaweza ikaleta matokeo ya tofauti kabisa. Dakika hii 90, yaani dakika moja Ndani ya masaa ya yale masaa 90. I mean dakika 90. Haleluya. Ile dakika ya 90 niseme. Si ndio? Dakika moja ile ya 90 sasa, yaani mmefika 89, tunaingia dakika ya 90, kipenga kipigwe mara tatu. Ile mara tatu wewe unakuwa kwenye position ya kwamba anapiga cha kwanza, mimi nalenga goli liko wapi? Haleluya. Kabla hajamaliza cha tatu tayari nimeingiza goli.
Amen.
That was me.
Amen.
Yaani ndani ya dakika 90 Yesu akabadilisha fya. Nikabadilika sio kidogo, ndio maana nakwambia for me to live is Christ.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoka kwenye pombe, kwenye bangi, kwenye sigara mpaka huko nilikokuwa naishi na huyo mwanaume. Alafu leo nimesimama hapa na ninakwambia serious kabisa. Sitaki ujinga nikiwa hapa.
Amen.
Sitaki ujinga kwenye mambo ya Yesu. Haleluya. Haujamjua tu Yesu vizuri ndugu yangu. Ukimjua Yesu hakuna kitu kitakacho kustress. Hizi messages zinazokuja utaolewa nini? Those are just normal circumstances. Haleluya. Anasema duniani mnayo dhiki, lakini mjipe moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nyie mnatembea na maandiko gani? Sasa sisi hata hilo sio ziki kwamba mtu atuambie mtaolewa nini, hawa wadada wameolewa. Hiyo ni ziki. Sio kwamba anajistress yeye mwenyewe. Unajua kuna mtu mwingine anatafuta stress yeye mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunatamani ifike sehemu kwamba hakuna jambo lolote litakalo kustress la kuhusiana na ndoa. Tunaelewa nami kama kuna mtu anayenielewa, nyosha mkono hivi. Nyosha mkono hivi. Ninakwambia kabisa mwaka 2023 usipokuwa stressed na ndoa alafu ukamtafuta Yesu, you will change the world.
Amina.
Utaibadilisha Tanzania.
Amen.
Utabadilisha huu mkoa wa Kilimanjaro. Utabadilisha dunia. Nazungumza nini? Sio kwa siku moja utaibadilisha, lakini utaona future yako kwamba kumbe sio mtu wa kawaida mimi.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja Kilimanjaro hapo kuna masingles wengi tu kumbe mkoa wa Kilimanjaro. Lakini angalia mkoa wa Kilimanjaro una huzuni kweli kweli. Nyie si Wachaga nyie? Si wakina Mangi nyie? Maduka si mmejaza? Sasa kwa nini mkoa wenu una huzuni hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani wa kutoa huzuni kwenye huu mkoa? Nani wa kutoa upweke kwenye huu mkoa? Nani wa kutoa utupu kwenye huu mkoa? Nani anasema ninasimama kuhakikisha Kilimanjaro gorofa linasimama moja baada ya jingine, moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Sitazami ndoa kwanza, nataka nihakikishe Kilimanjaro imeinuka. Ndoa ikija wakati nainua Kilimanjaro, it's fine, it's okay. Isipokuja, mimi ninachotamani ni kuona mkoa wangu unainuka na Yesu anatukuzwa kwenye mkoa huu wa Kilimanjaro. Haleluya. Sasa wewe umebaki unawaza, mnakaa tumeingia jana mpaka unasema what? Mapigo ya moyo, maumivu. Unajua kuna mikoa unaenda mpaka unatamani malize tu shughuli muondoke haraka haraka. Haleluya. Hivi nyie mnaokaa mnajisikiaje? Mmeshazoea? Watu wa mkoa huu mmeshazoea?
Hapana.
Unajua kesho tuna maombi kwa ajili ya ukombozi wa mkoa kesho na kesho kutwa. Tunajua hilo. Haleluya. Lakini sasa nataka nikusaidie wewe single kwenye nafasi yako kwamba wewe una sehemu kubwa sana ya kubadilisha mkoa huyu. Don't, yani usiangalie. Mimi nimekwambia sisi Arusha hatuangalii nani atazungumza, lakini sisi tunachojua Arusha inakuwa ni Afrika. Haleluya. Yani more than Africa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hivi ukienda Arusha wameshaanza kusawazisha. Wameshaanza kusawazisha, Arusha imeshaanza kubadilika kidogo kidogo. Hatuendi physical, we are praying, speaking on that land. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe umelala tu muda wote unakoroma, wakati unakoroma unaanza kuota wale wadau watatu. Haleluya. Ukilala unakoroma unaota wangapi? Nimekupunguzia, lakini unajua unaotaga wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. 2023 sema sitaki stress mimi ya ndoa.
Sitaki stress ya ndoa.
Mbona mnaongea taratibu?
Sitaki stress.
Sema 2023 sitaki stress ya ndoa.
2023 sitaki stress ya ndoa.
Sema kwa kumaanisha.
2023 sitaki stress ya ndoa.
For me to live is Christ.
For me to live is Christ.
Tamka toka ndani ya moyo wako. Sema for me to live is Christ.
For me to live is Christ.
Eh? Tunaelewana vizuri watu wa Kilimanjaro?
Amen.
Singles wa Kilimanjaro. Nataka tukiri. Kwanza hapa hata gari hamna. Mna gari? Nani amekuja na gari? Mmeacha parking au? Ah, usimsemee mtu hakuna. Anaweza kukwambia hapo njiani kuna mtaro nimelipaki pale barabarani, wako tunaona kuna magari au amepaki hapa mitaa ya polisi hapo. Eh? Stand. Amepaki stand. Au liko garage. Eh? Garaji liko garage. Sasa nyie Kilimanjaro mnazijua hadi na Ruvuma? Hadi na Lindi kule? Eh. Nyie Wachaga wa wapi? Umekosa hata vitsi. Ah, IST ni mbali sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh my God.
Nakuja kuamsha.
Amen.
Vitsi sio kwa ajili ya walioko kwenye ndoa.
Hallelujah.
Umesikia?
Amen.
IST sio za kwa ajili ya walioko kwenye ndoa.
Amen.
Mmeajiri wangapi wameajiriwa? Wangapi wamejiajiri? Wafanya biashara hapa mama nani? Wakina Mangi. Wanaojitegemea. Wanaojitolea. Wanaojitolea kwa maana maposhoposho yao makubwa makubwa. Haya. Ambaye hana kazi kabisa kabisa, ni mimi nategemea vya wazazi. Nyosha. Wanaotegemea vya wazazi, toka kwa wazazi. Umesikia? Toka kwa wazazi kabisa. Nenda mlima Sakila.
Hallelujah.
Haleluya. Huku Kilimanjaro mna milima gani huku?
Sango.
Sango sijui. Nenda hata hiyo milima Sango huko. Kama unaona ni mzuri. Nenda kule. Toka kwa wazazi. Una wadogo zako? Uko peke yako? Uko na wadogo zako? Hicho chakula waachie wadogo zako. Umesikia? Ndio maana mkoa uendelee hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkoa bado mko nyumbani mnakula vyakula vya wazazi. Mnakula portion ya wadogo zenu wanakondeana. Nyie ndio mnakazana, miili yenu inanenepeana. Badala ya kuachia chakula watoto wadogo wapate nafasi na wenyewe miili yao iweze kujengeka, akili zinafyatuka kichwani watoto wadogo. Kwa sababu wanashindwa kupata balanced diet. Mnamaliza kila kitu. Mzazi anashindwa kununua mchicha kwa sababu huko hapo. Mtoto mdogo anashindwa kupata chakula kikiwa kiko balanced. Wewe umebana chakula. Nenda kale miti ya milimani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Take this serious. Unanisikia vizuri?
Amen.
35 years. Miaka 30 bado unakula nyumbani kwenu. Unategemea taifa unaibadilisha. Who told you? Nani kwa kuambia utaweza kuibadilisha mkoa huu unakula kwenu miaka 30? Haleluya.
Amen.
Tena usinyoshe mkono kwamba I will change wakati ukiwa umeenda mlimani.
Amen.
Haleluya. Huo mkono unyoshe ukiwa umeenda mlimani tayari. Ndio kabadilishia huko kwamba mimi naenda kubadilisha mkoa. Sio nyumbani. Yaani unabadilishaje mkoa huko nyumbani unakula huko unaangalia maharage kama yamechemka. Unarudi tena huo mkoa utabadilika saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunasikilizana jamani watu wa Mungu.
Amen.
Mpaka hapa tulipo hapa. Hamna mtu mwenye gari. Mnasubiri nini? Gari za kina nani? Ni za kina nani?
Za kwetu.
Ni Yesu wa Kristo.
Wa Kristo.
Sasa kama sio kama ni wa Kristo mbona hamna magari? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni nani? Yesu ni Bwana na ni nani? Ni nani tena? Mfalme, si ndio? Unajua maana ya mfalme? Mfalme ni yupi?
Mwenye mamlaka yote.
Mwenye mamlaka yote. Haleluya. Ina maana akisema ninaamuru kitu fulani, mfalme lazima hicho kitu kifanyeje? Kifanyike. Yani nazungumza, rais akisema kuanzia kesho shule zote Tanzania zifungwe, shule zinafungwa. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu ni mfalme wa wafalme unaowajua wote.
Anaishi ndani ya Mkristo ambaye anasema for me to live is Christ.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba mimi ninataka kuanza kuishi maisha ya kifalme kwa sababu anayeishi ndani yangu ni mfalme.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kaangalie sifa za wafalme wa duniani. Kaziangalie tu. Sasa sisi maisha yetu, sifa zetu zinatakiwa ziwe zaidi ya wale wafalme wa duniani.
Amina.
Huwa nawaambia watu, how will you convince a person kwamba aokoke ambaye maisha yake ni mazuri kuliko yako? Unamconvince vipi? Yaani unamconvince vipi rafiki yako mwenye IST, wewe hauna IST, kwamba amka uokoke? Haleluya. Si anaweza akakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena sio tu IST, ana kiwanja, ana apartment. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani si mnawajua marafiki zenu ambao wana viwanja, wana apartment na wana magari na ni single? Si mnawafahamu? Na hawajaokoka. Wanawapa stress kweli kweli, kiasi kwamba mpaka na nyinyi mnataka kutoka kwenye wokovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sasa mnachotakiwa ni kuhakikisha na wewe kwenye nafasi yako, sehemu yoyote ambayo Mungu amekuweka, unatakiwa kuhakikisha unafanya jambo ambalo litaweza kukusaidia hata uweze kumconvince mtu kwa habari za Yesu.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Jitahidi uamke ufanye kitu ambacho kitaweza kumconvince mtu kwa habari ya Yesu. Huwa tunawaambia si nyie tena huku uchagani huku mnapewaga maviwanja sijui ya mababu na mabibi na nani. Si mnayo? Au nyie huku hampewi?
Tunapewa.
Sasa kama una hicho kiwanja, kwa nini usianze kuweka tofali moja moja hapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza kuweka tofali kamoja kamoja.
Ina matambiko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nani ayatoe ya matambiko?
Sisi hapa.
Nani anayetoa ya matambiko? Kumbe mnajua matambiko yapo. Uza hicho kiwanja. Umesikia? Muuzie mtu ambaye unaona huyu anaweza akapiga maombi matambiko yakaisha, katafute kiwanja wewe ambaye hakina matambiko. Hii msoma Moshi hii sijui kiwanja gani hakina matambiko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini mimi nakufundisha ambacho kitu tumeshakifanya kwa watu kadhaa hapa juzi. Kuna watu tu ambao ni singles na wameajiliwa, wana kazi. Tumezungumza nao hapa karibuni. Mimi ndani ya moyo wangu, I wish it is my desire kuona siku moja taifa, dunia, kuna ma extraordinary people wasio wa kawaida.
Amen. Amen.
Yaani hiyo ni desire nilionayo na lazima itimie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeongea juzi na mdada alikuwa anafanya kazi miaka na miaka, hajawahi kujenga, hajawahi kufanya chochote. Tukamwambia una pesa kwenye account? Ndio. Una kiwanja? Ndio. Hela ulionao kwenye account unataka kufanya nini? Anasema nataka kununua gari. Tukamwambia achana na gari, jenga pale. Sasa hivi tunavyozungumza hapa ameshapaua, yani yuko tayari kwenye lenta. Na sasa hizi inawezekana hata ameshamaliza na lenta. Sehemu aliyokuwa amenunua kiwanja, wakati anakuja sasa na kutuonyesha alipofika kwenye lenta, anatuambia watumishi, nimeongeza kiwanja kingine zaidi. Nimepata mafunuo, nataka kufanya apartment. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kazi ya kunywa mbege. Haleluya.
Amen.
Yaani ni kitu ambacho kimefanyika ndani ya muda gani? Miezi 2 months tu. Miezi miwili tu. Lakini mtu kisha badilika, kafanya. Na ndani ya miezi miwili kaleta ripoti. Tena tulimwambia hivi, tukamwambia ofisini kwako ukikutana na mtu ambaye hajaokoka, how do you get power kumwambia habari za Yesu? Hauna hata kiwanja. Hauna hata gari, unamwambiaje habari za Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na usikie alichotujibu. Alituambia mwenyewe kwamba ni kweli, yani mimi ndugu za ofisini kwangu kote wananicheka na wananishangaa, wanasema wewe si unamtumikia Mungu, wewe si una Mungu, Mbona hatuoni maendeleo yoyote? Mbona hatuoni chochote? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kitu ambacho tunatakiwa kujifunza. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunataka tukirudi mwakani hapa singles mwaka 2023 tukute watu mmejenga, tukute watu mmeachana magari yenu. Haleluya. Hizo imani ziwe za kweli. Tukirudi mwakani mimi nitauliza kwamba jamani, waliojenga wako wapi? Wale singles kama watakuwepo, kama watakuwa mmeolewa, tawauliza kwenye the wives huko, au mmeoa nitawauliza huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mliojenga mko wapi? Mliopata magari mko wapi? Amina. Ninaamini umepata kitu kwa siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Piga makofi kwa Yesu. Wangapi wako tayari kubadilisha Kilimanjaro kabisa?
Tuma damu kwenye matumbo yao, kwenye matumbo yao, kwenye matumbo yao.
Ipite hiyo damu, hiyo
Ipite, ipite,